Kama kawaida yetu, si tunazungumza michezo. Niko hapa na David Pasco na niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Tunaelewa kwamba mnyama Simba yuko kule mkoani Kigoma. Ye leo hii anakipiga dhidi ya wanajeshi wa mpakani Mashujaa FC. Sasa Young Africans mtani wake yeye kesho atakuwepo pale Chamazi ukipiga dhidi ya Azam FC. Maneno mengi leo yametaradadi huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa kocha Miguel Gamondi akisema kwamba alishauambia uongozi wakati wako Zanzibar kwamba hafurahishwi akicheza kwenye uwanja wa Azam Complex ukiwa kama uwanja wao wa nyumbani, ila yeye anaenjoy zaidi akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kauli kama hizi na mengine mengi tutayazungumza hapa. Mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera niko na director Moji. Hizi ni ripoti za Kishamba Media. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Mzangu, uko vizuri?
Uko vizuri? Umenivamia.
Nimekuvamia mitaa yako hii ya kujidai.
Bana, hii inaitwa Sinza hii. Hii inaitwa Sinza na mimi ni bingwa muda wote wa Sinza kwa sababu mimi Sinza bwana nimekaa sana na sitaki kuondoka kwa sababu Sinza unapata kila kitu kwa wakati. Ukihitaji chakula hata usiku wa manane Sinza hakuna kulala. Chochote ambacho unakihitaji Sinza unapata. Ni sana. Yaani unaweza uka request msosi wa kufikia hadi nyumbani. Sinza fresh. Karibuni Sinza bwana.
Hiyo ndio sifa mojawapo ya Sinza.
Nimeshamaliza sifa. Unataka sifa nyingine? Sifa nyingine sikupi.
Sifa kuu ya Sinza si biashara?
Yeah, of course ni biashara. Sasa sio biashara zingine ambazo unazisema wewe. Ni biashara ya chakula, biashara ya nguo. Hivyo.
Hii baa hii bwana mna enjoy sana hapa.
Hapa panaitwa 999.
Piga sana boli hapa. Naona uwanja pale mkubwa.
Uwanja hapo ni wa CCM. Hapa watu wanapaki magari yao na nini. Kuna kodi za watu hapo, watu wanapata kodi.
Akipigwa hapa.
Kinapigwa, kuna wakati kuna mechi zinachezwa zile za ndondo za mchangani, ligi daraja la tatu. Lakini pia hapa ndo kuna baa kubwa kabisa, hii pub ya Kinyamwezi inaitwa 999 Vibe Lounge, ambako hapo kuna makange, kuna vyakula vya kila aina. So hapo kikaa unakula. Na niliwaambia mle bwana. Mimi ni bingwa muda wote, niliwaambia mle hapa.
Shangaa yule dada tumuoni tena akirudi hapa.
Amjala. Sasa nyewe mkaanza kumwangalia dada sio chakula. Mimi nikasema mnaangalia chakula, mnaangalia dada, ndio maana hapo nikagairi kuwalipia. Leta maneno.
Bana basi fresh. Nilivyoangalia uwanja nimepata swali moja. Sisi tunapigania sana kuhusiana na mpira uchezwe. Tunaanza kwanza na hii view hapo unayoiona mbele hapa. Uwanja uko sehemu salama huu? Ukipiga watoto wetu tuzalishe vipaji vile tunavyovipigania kwenye maneno kila siku kwenye vipindi vya radio, TV.
Hapana, uwanja haupo comfortable kuchezea mechi kama za ligi. Hapa ni mazoezi tu. Watu wanapanga koni na nini, lakini kwa zile mechi za kimashindano, ligi daraja la tatu, ngazi ya mkoa na mambo kama hayo, huwa watu wanacheza, lakini haina hadhi ya kusema upeleke mechi kubwa, mechi yenye hadhi. Kwa hiyo hapa inabidi viongozi ambao wanachaguliwa, wanaopata dhamana, wanaopata nafasi, sababu hapa ni ofisi ya CCM kama ukijaribu kuangalia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unajua wana uwezo huo wa kufanya chochote. Wanapopata hizo nafasi ndio vipaumbele vyao. Sasa mtu unaomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti sijui wa kijiji, sijui unaomba nafasi ya kuwa mjumbe sijui, hapo mwisho wa siku vitu kama hivi ndio vitu vya kuchukulia point. Mfano wakisema tu bwana, mimi nataka nirekebishe tu uwanja, kura hizo hapo unazichukua, kwa sababu sasa hivi mpira ndio unaenda worldwide, mpira unaenda viral sana. Yaani mpira unakuuza kuliko mziki kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama wataendelea kupata elimu na wakajua mpira una nguvu namna gani, wanaweza wakaboresha uwanja na wakaanza kutumika kwa timu zingine zikaja kucheza. Sababu ukiangalia umezungushwa, yani umezungushiwa kabisa, ukiangalia kuna geti na uwanja uko katika sehemu salama kabisa.
Bwana, mimi nadhani tuende moja kwa moja bwana. Siwezi kuizungumzia sana mechi ya leo kwa sababu muda umekuwa ni mchache sana.
Mechi hiyo leo tutaiongelea kesho.
Tutaiongelea kesho mara baada ya matokeo. Kuna mtu leo aliposti kwenye peji yake ya Instagram anasema kwamba siku hizi mbili hizi mkubwa mmoja lazima alie, lazima arudi Dar es Salaam au lazima awepo Dar es Salaam pakiwa na majonzi. Mkubwa mmoja, sio kuna wakubwa watatu wiki siku hizi mbili wanacheza. Kuna wakubwa watatu wanacheza siku hizi mbili. Mkubwa mmoja yuko pale Kigoma, mkubwa mmoja, wakubwa wawili wanakutana kesho pale Azam Complex. Kitu kilichonistua kwa kocha Miguel Gamondi anasema kwamba Anasema kwamba ye I feel comfortable akicheza kwenye uwanja wa Azam Complex. Wakati huko nyuma mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanasema huu uwanja wa Azam Complex sasa hivi hauitwi Azam Complex, huu ni Yanga Chamazi Complex. Leo hii kocha anaukataa uwanja bwana.
Kwangu mimi naweza nikasema Gamondi ni bingwa matukio. Ni bingwa matukio, ukisikia ni wale wazee wa stunt ndo Miguel Gamondi. Yaani anatengeneza tukio ili apate stunt aende mjini. Yaani ni miongoni mwa makocha ambao huwa wanatembelea upepo sana. Yaani kama ni wasanii, ni wale wasanii wasiojua kuimba lakini wanatengeneza kiki ili wa trend. Sasa Gamondi anajua kufundisha mpira, alafu anajua kutengeneza trend na ana trend pia. So Gamondi ana kila kitu. Ingekuwa ni wasanii ningesema kuna wasanii fulani ambao wao bila kupata hiyo kiki nyimbo zao huwa haziendi mjini. Kwa hiyo Gamondi yeye huwa anafanya hivyo. Kwanza ni bingwa kucheza mind game. Yaani miongoni mwa watu ambao mimi nishajua kwamba kila anachokizungumza hakina uhalisia ni Miguel Gamondi. Hajawahi kuwa na uhalisia katika matamshi yake. Gamondi mechi ya Simba na Yanga aliwaambia watu kwamba Baka aliwaambia watu wachezaji wake muhimu hawatacheza. Akaweka full mkoko. Mimi niliwaambia kabisa siku ile ya mechi, before mechi nikamwambia nyie, huyu Gamondi kama atakuwa ameongea hivi kama mind game, kuna namna ambavyo watu wataanza kumzoea kutokana na kauli zake. Lakini kama itakuwa ameongea kwa uhalisia kwamba kweli wachezaji wale hawatakuwepo, kwangu mimi nitakuwa namuunga mkono, ameongea ukweli. Lakini nikawaambia watu hii ni mind game. Watu wakaona tena, ni wewe mwenyewe nilikwambia. Tulizungumza, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya waandishi wa habari na Crown pale tulikuwa tunaongea. Nikakwambia Gamondi anajua kucheza mind game na hii ni mind game kwake. Na kweli mechi imefika, ametia full masnondo pale, wachezaji wa kutosha wako pale uwanjani, kimepigwa, ameshinda. Na sio mara moja, hata mechi iliyopita huko alishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu Miguel Gamondi ni mtu wa matukio na anafaidi kweli kweli matukio, lakini mwisho wa siku unapokuwa mtu wa matukio mara kwa mara utazoeleka. Watu wakishakuzoea wanakuwa hawakuchukulii tena kwa ukubwa ule, wanakuwa wanakuchukulia kawaida. Leo kaongea kitu ambacho kimewashangaza wengi, price kwamba Yanga kucheza Chamazi kwake anaona kwamba sio sawa kwa sababu Yanga hawana uwanja, inabidi tu wacheze, lakini hafeel kucheza uwanja wa Chamazi Azam Complex, akiamini kwamba Azam atakuwa anachukua advantage ya home ground advantage. Azam atakuwa anahisi, ana feel yuko nyumbani, kwa hiyo atakuwa anajituma maradufu kwa sababu ana support ya mashabiki wa kwake, lakini pia yuko nyumbani kwake. Lakini imagine huko nyuma walikuwa wanafurahia kuutumia ule uwanja na hakuwa na kauli yoyote. So kwangu mimi ni propaganda, na Gamondi hata kama hakuna mtu anayemfundisha propaganda, yule ni mwamba ambaye anaweza propaganda na anaimudu kweli kweli. Sasa imagine leo ameongea kitu ndio kimeondoka tena mjini. Yaani kaibua tu jambo dogo kama hilo lishaondoka, watu wanalizungumza kwa sasa, na umekuja kuliuliza. Tumeacha kuongea masuala ya mechi, tunakuja kumjadili yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kujadiliwa zaidi kuliko hata timu yake. Anaweza. So hata ile kipindi ambapo kwambia Ally Kamwe bwana, yeye hapendi kuona kwamba Ally Kamwe anawakatia wachezaji Baka Day sijui Mwamnyeto Day sijui, alikuwa hapendi ile. Yeye alisema hataki. Hataki mchezaji apewe mechi. Mechi ni ya watu wote. Alikuwa hataki hiyo kitu. Sijui unaelewa? Akasema mimi sitaki kuona hii kitu inaendekezwa kwa sababu tunawademoralize pia wachezaji wengine, kwa sababu leo mechi kubwa namuita Pacome, Pacome Day. Ina maana Pacome atafanya kazi mwenyewe uwanjani. Yeye hataki hiyo kitu. Lakini imagine sasa hivi yeye ndo anatengeneza hizo trending na nini na anafanikiwa. Kwangu mimi kocha mkubwa kama Miguel Gamondi ambaye ameshafika robo finali ya CAF Champions League, ameshafanya makubwa akiwa Mamelodi na kwingineko Arabuni, hapaswi kuwa na hizi chipo agenda ndogo ndogo ambazo hazina faida. Tukija kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu Azam ndio uwanja wao. Wao wenyewe walikiri kwamba ule ndio uwanja ambao wamezoea kuutumia. Mpaka Simba wakawakimbia wakawachia ule uwanja kwa sababu ndio uwanja wao. Sasa wapambane na ule uwanja. Alafu kingine, mashabiki walionao wa Yanga ndio wengi kuliko mashabiki wa Azam. Yaani ule uwanja wakiamua tu mashabiki wa Yanga kuingia, wanaingia wote. Wanavaa tu jezi za Yanga, njano, kijani. Washabiki wa Azam wanaweza siingie kabisa. Ikaingia kile kikundi cha bendi tu cha watu 10 pale, kikundi cha bendi kingine kile tu, lakini huku kwingine ni Yanga Afrika. Kwa hiyo yeye wasiwasi wake nini? Kwangu mimi naona ni ajenda ndogo tu aliyoitengeneza ili atafute kiki, atembee, na ametembea. Kama ambavyo alivyokataa kutoa maji pale juu ya meza, ndivyo ambavyo amefanikiwa. Basi swala la maji pia lile, FRIJI BOVU naye aliachagi vitu. Ile swala la maji lile, ndugu yangu.
Kabla kwanza ya maji kwanza, endapo kesho Shadrack Boka akakosekana kama vile walivyomkosa kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo uliopita dhidi ya Black Stars, Nani huyu Kibabage naye alitoka kwenye ile game ile kutokana na maumivu ya mguu. Tukiwakosa wachezaji wawili, unafikiri Young Africans kuna unasema nini? Tunaweza tukasema nini ile substitution ile, tunaweza tukasema nini rotation yao ile, unafikiri ni nani ambaye anaweza kwa asilimia walau hata kadhaa kufiti pale? Kwa sababu tumeona Dennis Nkane yeye alipewa majukumu, lakini mwisho wa siku kaonekana kama anapwaya hivi.
Anakuwa hadi amesifiwa mpaka ameombewa Ballon d'Or mzee. Wewe hujaiona hiyo?
Control zile,
Mpaka ameombewa Ballon d'Or kwamba aingizwe Ballon d'Or.
sababu ya control zile
Amesifiwa na Ally Kamwe, sabari wa Yanga, amesifiwa na makocha, amesifiwa na wachezaji wenzake kwa maana kwamba waliona ameperform, lakini mimi najua ni kumtengenezea kijana confidence na kumrudisha mchezoni. Ila Dennis Nkane afiti kucheza fullback ya kulia ni uongo, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia ile mechi iliyopita, Nkane alikuwa anacheza kwenye mstari wa juu, alikuwa ashuki chini. Walikuwa wanacheza na back 3, kwa maana Dickson Job alikuwa anacheza kama fullback ya kulia ili kumpush Dennis Nkane apande juu. Ndio maana akaonekana na faida zaidi, kwa sababu Dennis ni mzuri, timu ikiwa inashambulia yeye anaongezeka na anaongezeka pale katika idara ya washambuliaji. Hicho ndicho ambacho anafanikiwa zaidi. Kwa hiyo na ufupi wake ule na kunyumbulika kwake, basi mwamba akang'aa kwenye ile mechi na akapata jina akaondoka mjini. Lakini to me Dennis Nkane hawezi kucheza fullback ya kulia kwa uwezo ule ambao Pacome anauonyesha. Ni ile tu amemkosa Pacome, nani huyu Yao Kouassi, ndio maana unamuona Dennis Nkane anacheza, lakini bado wanamjaza tu kijana, hawezi kukimbizana. Unajua ukiwa unacheza mbavu ya kulia kwanza lazima uwe na energy, uwe na composure ya kutosha, lakini pia tenki ndio limejaa mafuta kweli kweli, sababu lazima utakuwa unatakiwa ku overlap, kupanda na kushuka, kukaba na kushambulia, kupiga cross, kuingia deep, kwenda wide, hivyo hizo nginja nginja zote lazima uwe nazo. Sasa Nkane hana hizo. Nkane ni ile tu ukimsukuma akae pale juu, mstari kwenda juu huko chini ukamwachia mwingine, atafanikiwa. Kwa sababu sasa Gamondi ni mbingwa wa mbinu hizo, anaziweza. Unajua Gamondi ni mjanja sana. Akimkosa Yao Kouassi atamwambia Nkane panda, alafu anacheza na back 3. Mwamnyeto ndani, Baka ndani, Jobu ndani. Dadeki. Sasa hapo Jobu yeye atakuwa afanya kazi ya kumlindia kibarua Dennis Nkane. Kwa maana Dennis Nkane bwana, wewe huko chini upawezi, weka huko juu, wewe huwezi kukaba. Kama ambavyo Kibwana yeye ni mzuri sana kukaba kuliko kushambulia. Kibwana ni mzuri sana akiwa anakaba, ila kupiga cross sio mzuri. Dennis Nkane anaweza kupiga cross, anaweza akafinya, akafanya nini hivyo, akatia damu damu. Kwa hiyo akikaa kule juu, Nkane anakuwa na uwezo zaidi. Sasa kwa Shadrack Boka ndo mtiti. Mfano hiyo mechi unamkosa Shadrack Boka pamoja na Nixon Clement Kibabage. Hiyo mechi inakuwa ngumu sana kwa Yanga hiyo kesho. Yaani naona mechi itakuwa tough sana. Yo imagine Boka amekosekana, Kibabage alikuwepo ndani amepambana, lakini bado hatujaona ule uwezo wa Boka ambao mara nyingi tunauona uwanjani. Sasa hizi injuries ambazo zinatokea kwa wachezaji wa Yanga ndio zile ambazo zinaenda kupunguza makali pia ya Yanga, kwa sababu wanatoka wachezaji muhimu sana. Akiumia Ziki, hautaweza kuona pengo la Yanga kwa sasa, kwa sababu Aziz Ki tayari watu wachezaji timu pinzani nyingi sasa zishaanza kumzoea. Kwa sababu kama Pacome yuko ndani, Max yuko ndani, Chama yuko ndani, unaweza ukaona uwepo wa Aziz Ki wala sio issue sana. Akikosekana Mwamba Lusaka, Chama Clatous, kwa Yanga wala sio issue sana. Kwa sababu ukiangalia Aziz Ki yuko ndani, Pacome yuko ndani, Max yuko ndani, sio? Akikosekana Pacome Zouzoua, it's not big deal, sio issue. Sababu ukiangalia Chama yuko ndani, Max yuko ndani na nani? Na nani? Na Aziz Ki, si ndio? Hapo Pacome ameumia. Sasa aumie Max Nzengeli Mpia, hapo ndio mtiti. Yaani Yanga aumie Max Nzengeli Mpia katika idara ya ushambuliaji ndio mtiti. Kwa nini? Max ndio mchezaji pekee anayemwaga jasho pale Yanga kuliko mchezaji yoyote. Pia mfia timu ndio Max Nzengeli Mpia.
hapa taimbwi.
Yaani ule Max yule ukimkosa uwanjani utamkuta kwa mwamba pale Tony Kapola. Yaani ukimkosa tu uwanjani nenda kwa Tony utamkuta anapiga makofi anaimba. Yuko pale anaomba Mungu, anarudi, anafanya majukumu yake, au mkuti kwenye skendo yoyote. Ndio mchezaji anayekimbia uwanjani kuliko mchezaji yoyote. Cover distance kubwa sana. Ukiangalia kilomita ambazo anakimbia yule mwamba uwanjani, ukienda kuzipiga baadaye hesabu, ukipiga hesabu kilomita ambazo Max anakimbia ni kilomita nyingi sana. Yaani ni kama vile unatoka hapa Dar es Salaam unaenda Morogoro na kurudi. Max anakimbia pale uwanjani. Anamwaga jasho, utamwona namba 2, utamwona namba 3, utamwona namba 4, namba 5, namba 6, namba 8, namba 10, 11. Anatembea uwanja mzima.
Okay.
Anawafichia watu madhaifu yao pale uwanjani. Max Nzengeli Mpia. Nobody talks. Yaani hakuna mtu leo anaongea kuhusu habari ya Max Nzengeli Mpia. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu wa show off. Max sio mtu wa show off, yani anafunga, anamshukuru Mungu.
Yaani Max kama mtoto wa mwisho hivi.
Yani haongei ongei. Unaelewa eh? Lakini mwisho wa siku ndio anapiga mzigo mkubwa. Sasa ndio mfano Yanga anakosekana Boka. Alafu anakosekana Nixon Clement Kibabage. Oya.
Huu upande wa kushoto hauna mbadala. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yao Kouassi Attohoula mpaka sasa hivi haijajulikana atacheza au hachezi. Unaona eh? Sasa let's say labda unamkosa Yao Kouassi, alafu unamkosa Chadrack Isaac Boka au unamkosa pamoja na Kibabage. Ina maana sasa Faridi Malik Musa angekuwa amepona na amerejea uwanjani. Faridi yule ni mzuri pia, unaweza ukamchezesha kama fullback ya kushoto akapandisha vizuri, au hata fullback ya kulia akapandisha vizuri. Sasa Faridi Malik Musa ndo amerejea mazoezini, mazoezi mepesi, bado haja recover 100% ukasema unaweza ukampa ile mechi. Nani mwingine ukiangalia kwa haraka haraka ambaye anaweza akafit upande wa kushoto ukiachana na Boka na Nixon Clement Kibabage? Upande wa kulia sio issue sana. Dickson Job anaweza akacheza upande wa kulia, ukampiga Baka pamoja na Mwamnyeto kati, alafu Dickson Job ukamwambia kaa kulia pale, Nkane akae kule kule juu, usibadilishe mfumo. Azam ni wepesi, Azam ni walaini walaini, sio kama Black Stars wale wagumu sana wale. Mtu kama Damaro, mtu ameshakula chumvi yule, hatari yule. Alafu na jamaa moja linaitwa hata baada yule, hatari kweli kweli, kwa wafanya kitu mbaya kweli kweli yule. Alafu chini kuna Anton Trabi mzee, alafu kuna jamaa anaitwa Kennedy Juma ameshachanganyikiwa sasa hivi, aelewe ndio captain Usinga. Yale mambo alikuwa onyesha Simba. Yuko Singida Black Stars amekula chumvi. Kule pembeni kuna Ande Cyril baba. Alafu baadaye akamuongeza jamaa anaitwa Kaeke, MVP wa zamani wa timu ya ligi ya Ghana. Wale jamaa na watu, imagine wote hao Jobu amecheza chini alafu Nkane amepanda juu alafu bado wakashindwa kuwafunga Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa kulia kwangu sioni mashaka sana kwa sababu Jobu anaweza akafanya kazi, Nkane akawepo kama fullback wa uongo. Unajua kuna fullback wa kulia wa uongo ndo Nkane. Yaani Nkane anacheza kama wingback. Winga ambaye yeye anaishia tu kwenye mstari wake wakati anapanda juu, hashuki chini. Huku kushoto ni mtiti, hamna mchezaji alishaye kujaribiwa kwa upande wa Yanga. Kulia huko amemjaribu jaribu mara Nkane, mara Dickson Job anaweza akacheza. Huku kushoto Boka na Nixon Kibabage.
Yaani namba zao wapo.
Sasa kama hao wa jamaa wawili wamepata hiyo injury na hawarudi uwanjani, wewe unategemea kitu gani? Inaweza ikatokea surprise, kuna mchezaji tu akaibuliwa akacheza eneo hilo, labda Max. Bana Max yeye, wewe ndo kiraka hapa, wewe ndo wakupasuka hapa uwanjani, wewe ndo umezaliwa kwa ajili ya Yanga Afrika baba, wewe ndo kila kitu, bingwa wa muda wote Max Nzengeli. Yaani wanamjaza Max Nzengeli na ikiwezekana muongeze bonus. Bana Max yeye, hiki kipande inabidi ukichukue wewe, hiki kipande kuanzia huku chini mpaka hapa inabidi wewe ucheze huku. Limax linaweza lile kiraka lile.
Tuliona hata nani huyo Khalid Aucho siku zile maji yalikuwa ni marefu kweli, ikabidi abadilishe position bwana.
Kwa hayo tunawazungumza ni kwamba ukijaribu tu kuangalia kwa haraka haraka, Gamondi ni mjanja. Silaha alizonazo nje anaweza akamconvert tu mtu akamwambia bwana Maxi, please tunakutaka ukacheze upande wa kushoto kule. Tunajua una uwezo huo. Na wakafanya kazi yao vizuri. Kwangu mimi sioni Yanga wakipata mashaka sana kwa sababu wana wachezaji wengi ambao kwanza wana experience ya ligi, lakini pia kocha wao ni kocha ambaye anaweza akawatune kwa wakati huo huo na wakaenda wakabadilika uwanjani. Kingine ambacho naenda na waasa Young Africans, pengine kuwaonya kama sio kuwaasa, kama wataenda kwenye dirisha dogo, kuna namna inabidi waongeze eneo la mafullback.
Okay.
Kama Kibwana Shomari wameshaachana naye, watoke hadharani watuambie wamemwacha Kibwana Shomari ameenda wapi?
Kushoto na kulia
Mbona hawajaandika hata kwenye mitandao wamemwacha Kibwana ameenda wapi? Maana Kibwana hachezi, sio? Sasa okay, hivi Kibwana yupo alafu Nkane anacheza. Kitu gani hicho?
anapikwa
Wewe unaongea maneno gani wewe?
kabisa.
Hivi wewe Kibwana unampiga Kibwana wewe? Kijeba kile wao wanasema tu Kibwana, Kibwana ni mkubwa yule hata kwa umri sasa hivi.
Sasa shida ya Gamondi hataki majaribio sasa.
Ndio nakwambia, unaongea nini wewe? Majaribio gani? Wewe unajua Kibwana ametoka wapi? Yule ametoka under 17 ya Gabon ile 2017 yule. Ya Bakari Shime Nyundo mchawi mweusi, ambapo yuko na kina Dickson Job, yuko na kina Nixon Kibabage, kina Msheri, kina Sopu, kina Yohana Oscar Nkomola, kina Ali Nganzi, kina nani jamaa mmoja anaitwa anakata sana umeme yule. Kelvin Nashon Naftal, si unaelewa? Ametoka kule sasa unaambia anajifunza yule. Na alikuwa anacheza hata kwa Gamondi ashaye kumtumia. Sio kwamba hajui kucheza, kucheza anaweza. Ila tu ni Gamondi sometime anataka aonyeshe kwamba mimi na zaidi ya watu. Kwenye bench mtu anaweza asiwe anacheza position natural position yake na mpa na anaenda kunilipa uwanjani. So to me kama Kibwana hachezi, waachane naye katafute changamoto sehemu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku umri unaenda, lakini pia future yako ni ipi? Unalipwa mshahara sawa. Je, hata mshahara unaopewa unaridhika nao mzee? Unakula hela halali baba? Hiyo sio hela halali, kama hela kamari tu. Yaani wewe unalipwa mshahara hujacheza msimu mzima, si kamari hiyo.
Kamari unaua mwenyewe, unajua mwenyewe.
Yaani Kibwana atafute sehemu akacheze mpira. Hata ule Msheri ule atafute sehemu akacheze mpira. Yaani labda aondoke Diarra.
Ndio anaweza kupata nani?
Sasa wewe Diarra yuko pale, wewe Msheri atadeka lini ule?
Malengo ya Yanga Kushinda kila kikombe.
Kushinda sawa. Juzi Diarra amekosekana, amewekwa nani? Khomeini Abubakar. Msheri kashapotezwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga pia sasa hivi inaanza kuwa vipaji vya wazawa. Kuna namna mchezaji asiposhtuka kwa sababu hawalipwi hela nyingi. Mimi nashangaa wanaangania pale jina tu la klabu. Wewe unafikiri wanalipwa hela nyingi kaka? Fu? Jina tu niko Yanga Afrika mimi. Hata akienda kulima mpunga kule Ifakara,
Tumefikia huko wakati tunaona kina Faisal wanasusa wanaondoka zao.
Sasa watu wanaondoka kwa sababu wanalipwa hela ndogo, wazawa wanalipwa. Yaani light wangekuwa wanazungumza sasa hivi unawafuata. Oya, watu wanalipwa hela ndogo kaka. Lakini mwisho wa siku ni ile brand, njoo tucheze bana, jina lako litakuwa, utapata maisha baadaye huko mbele ya safari. So mimi sioni kama kuna haja mchezaji kukaa misimu miwili hadi mitatu hujakaa golini, hujadaka, hujacheza kwenye klabu hiyo, then wewe uko hapo unafanya nini? Katafuta changamoto sehemu nyingine. Upande wa kushoto utakuwa una matatizo, lakini naamini Gamondi ni tactic master, anaweza akaamua na akafanya chochote uwanjani.
Azam sasa kazi kwenu. Hiyo kesho tusubirie kuona kila alichokiongea Friji Bovu mta kifanyia kazi ama mambo yatakuwaje. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji, na hizi ni ripoti za Kishamba TV.